Waman salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, na yoyote atakayepita katika njia ama amefanya jambo ambalo lile jambo analolifanya anataka kusoma, ama ye mwenyewe si msomaji, lakini amechangia usomaji wa mtu kusoma kumjua Allah, amechangia kumnunulia vitabu, madaftari, amemchangia usafiri wa kwenda kusoma, amemchangia labda jambo fulani, amemchangia labda ni vijana wapo pahala wanasoma Qur'an, wapo katika boarding, yeye anachangia chakula chao cha miezi mitatu, lakini yeye kachangia. Mtume akasema sahalallahu lahu bihi tariqan ila aljanna, huyu ambaye aliyekuwa anatafuta asome, Allah anamfanyia wepesi njia ya kwenda peponi. Lakini yeye si msomaji, lakini amechangia usomaji wa wasomaji. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema wamajtamaa qaumun fi baitin min buyutillah. Sikilizeni vizuri sana haya maneno. Ikiwa watakusanyika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu, yani wakakusanyika watu katika msikiti, yatluna kitab Allah, kilichowakusanya pale ni kusoma Qur'an, maneno ya Mwenyezi Mungu, wayatadarasunahu, wakawa wanafundishana, bainahum, wao kwa wao, illa nazalat alayhimus sakinatu, wanateremkewa na utulivu wa Allah. Watu wamekaa pahala labda wameshaswali al-asri au dhuhuri au maghribi au fajiri, wana kikundi chao cha watu watatu, wanne, watano, kwamba bwana, kwa wiki sisi tutakutana, wanasomeshana, huyu anasoma, huyu anasoma, kama kuna nini huyu anarekebishwa, sawa. Wale watu wanateremkiwa na utulivu wa Mwenyezi Mungu. Wa ghashiyatuhumur rahma, wanafunikwa na rehma za Allah. Wa haffatuhumul malaika, wanazungukwa na malaika. Wa haffatuhumul malaika, wanazungukwa na malaika. Yani wakati wao wanasomeshana pale, malaika wamewazunguka, huwaoni, lakini malaika wamewazunguka. Wa dhakarahumullahu fi man indahu, Allah anawataja, anawaambia malaika kule mbinguni na popote walipo, mnawaona hawa kilichowaweka hapa msikitini, hawa wanasomeshana Qur'an, wanasoma maneno ya Mungu na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Maana yake ni kwamba mtu akimaliza kusali, yani uwepo uradi. Kwa mfano, kuna msikiti mmoja ambao mimi ninaswali alfajiri Magomeni, ni msikiti wangu wa alfajiri, au kama uko mbali kidogo, lakini alfajiri alhamdulillah. Hakuna swala ambayo ndugu yangu Muislamu ukiiswali unaona raha sana kama swala ya alfajiri, na hakuna utulivu mimi ninaupata mimi kama mimi nikipata salatu alfajiri jamaa, wallahi kutwa nzima najisikia faraja sana sana. Lakini nikipitwa na salatu alfajiri jamaa nikaja nikaiswali ima nyumbani, yani sina raha, kwa sababu salatu alfajiri ukiiswali kwa jamaa unapata thawabu za mtu ambaye amekesha usiku mzima anaswali. Na ukiswali salatu isha jamaa unapata thawabu za mtu ambaye nusu usiku anaswali. Waislamu wenzetu, ndugu zetu, rafiki zetu, hongereni mnaokaa jirani na misikiti. Raha sana, wallahi raha. Unakaa jirani na msikiti, neema kubwa sana. Unakuja salatul fajr, salatul isha, huna pressure, unaswali kwa utulivu, unaleta nyiradi kwa utulivu, labda una dharura ya kutoka, sawa, lakini unakuwa na amani sana. Kwa hiyo wale ambao mlioko jirani na misikiti, hongereni sana, wallahi hongereni. Chukua majumba kama haya.
Maapartment yapo hapa Kariakoo, sawa? Yaani mtu anapita na salatul fajr, ni msiba mkubwa. Mtu yupo majumba haya ya kawaida ya chini, mtu anapita na salatul fajr. Na kuna wengine anaamka mapema saa 10, ameshavaa tracksuit na gym, na masikioni amevaa headphone inampigia music, anakimbia saa 11:15 music, sababu ajenge afya, yani asiumwe, asife mapema. Unajidanganya. Fanya mazoezi, piga gym ya kimataifa na ya kitaifa na ya kijiji, utakufa, lazima ufe. Lakini hakuna mafanikio mazuri kama nini? Salatul fajr. Na unaposali salatul fajr jamaa jamaa, la ilaha illa Allah, unapata thawabu nyingi sana ndugu zangu. Unapata thawabu nyingi ambazo nani atakayekulipa zile thawabu? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na kutwa nzima siku ile unakuwa chini ya dhima ya Mungu, anawakabidhi malaika, huyo mja wangu, huyo mja wangu amesali salatul fajiri, huyo mja wangu mwanamke amesali salatul fajiri nyumbani kwake. Ndugu zangu katika imani, na unapomkera ukamkera mtu aliyesali salatul fajiri, ujue unamkera Mwenyezi Mungu, anaweza akakuombea chochote kikakupata. Salatul fajr. Hongereni jamani mnaokaa jirani na msikiti, neema kubwa mno. Wallahi tunawaonea wivu, raha sana sana sana. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ule msikiti ambao mimi nasalia salatul fajr, kuna watu kama watatu wanne, siku nyingine wanakuwa watano. Mwisho mpaka alfajiri ya leo nilikuwa nimesalia upande ule ambao huwa wanakaa. Pakishakuwa pameswaliwa, imeshaombwa dua, nyiradi zimeletwa, kila mtu anaendelea nyiradi zake. Kuna wale wenye dharura wametoka, wao huwa wanajikunja watatu wanne watano, wanakaa pale wanasomeshana Qur'an. Huwezi kuwa sawa na mtu kama wale. Kwanza wanazungukwa na malaika. Wewe unasemaje status hiyo? Umezungukwa na malaika, wako pale, malaika wamekuzungukeni, status kubwa sana. Halafu malaika kuna wengine wako juu, halafu Mungu anawaambia malaika, mnawaona hao waja wangu? Ina maana mpaka Allah anakutajeni mpo katika hali ya juu sana. Tujenge tabia hii. Hii tabia nilikwenda kuikuta mara ya kwanza nilipokwenda Sudan, kabla haijaingia fitna hizi za kupigana wao kwa wao, kisa maslahi, kila mtu anataka awe kiongozi. Yani tatizo kubwa sana. Neema Sudani ilikuwa na neema, Sudani imeharibika sababu ya siasa. Sababu ya siasa. Yani anatokea mwanasiasa ana kichwa ndimu au bichwa ndimu, akili yake chogo chogo, anakuwa na maneno makali, analeta vurugu katika nchi. Tunamuomba Mwenyezi Mungu wanasiasa kama hawa wenye vichwa chogo chogo, Mungu atuepushe nao Tanzania, tubakie na amani. Ndugu zangu, hakuna neema kubwa katika nchi kama amani. Amani. Naona wale akina mama wanatafuta riziki zao pale pale, kuna maandazi, kuna vitumbua, wanalipa kodi ya nyumba wale, wanasomesha watoto wao, sababu ya amani. Neema ya amani Tanzania tunayo. Mtu anaweza akazungumza namna hii akasema Rusaganya sio amepewa chochote. Allah shahidi, sijapewa hata jero, lakini nazungumza ukweli. Kama huyajui ukweli wake haya, rejea Sura Ghafir aya 44. Allah anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Ipo siku Mtayakumbuka haya ninayokuambieni. Qur'ani ipo siku mtayakumbuka. Sasa haya ninayozungumza, inawezekana Khidma Mahasin watarusha kwenye mitandao, lakini kuna watu huwa wana comment, kaka yetu tunaona tayari inaelekea unakipenda chama tawala. Sio kweli, Ibilisi mwenyewe anajua nazungumza amani. Alafu katika manhaji ya Ahlu Sunna wal Jamaa tumefundishwa kuwaombea viongozi wa nchi dua njema. Tumefundishwa kina Ahmad bin Hanbal rahimahullah, wakina Fadl bin Iyad na wanachuoni wengine, watu wema waliotangulia walikuwa wakiwaombea dua viongozi. Sawa. Sasa unafanya haya kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Sudan walichokuwa nakifanya ilikuwa baada ya maghrib wanakaa kwenye kona kama hivi, kwenye viti vile, wengine wanakaa chini, wanasomesha Qur'an, wanasoma pamoja. Wakimaliza inaletwa chai na kahawa. Kwa hiyo hata wale wengine ambao hatukuwa kwenye maskani ya Qur'ani tunakwenda kwenye chai pale, tunapiga chai. Kwa hiyo kuna mtu kaleta chai, amewalisha watu sadaka, lakini bado vile vile amefanya nini? Amefanya nini pale? Bado amezungukwa na malaika. Hamwezi kuwa sawa, hamwezi kuwa sawa. Kwa hiyo tujenge tabia hiyo ndugu zangu, tujenge tabia hiyo. Hadithi ipo katika Sahih Muslim, katika kitabu Da'awat, babu fadlu al-ijtima' ala tilawati al-Quran wa ala dhikri, hadithi ya 2699. Watu wamekaa wanamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, kuna hadithi hapa moja, hebu tuipitie mara moja, uangalie Mtume sallallahu alayhi wasallama namna anavyotufundisha. Sikilizeni ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hivi: ma jalasa qaumun majlisan lam yadhkuru Allaha fihi wa lam yusallu ala nabiyihim illa kana alayhim tiratan fa in shaa adhabahum wa in shaa ghafara lahum. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadha hadithun hasanun sahih. Babu ma jaa fil qaumi yajlisuna wa la yadhkuruna Allah, hadithi 3380. Mtume anasema ma jalasa qaumun, ikiwa watakaa watu wanawake, wanaume wa Kiislamu, wanawake wa Kiislamu, lam yadhkuru Allah fihi, wakakaa pahala hawakumtaja Mwenyezi Mungu, hawakusoma Qur'an, hawakuleta uradi wowote, yani wamekaa tu kwenye kikao. Walam yusallu ala nabiyihim, wala hawakumsalia mtume wao katika kile kikao, illa kana alaihim tiratan, isipokuwa huwa ni hasara kwao. Inshaa fa inshaa adhabahum, Allah akitaka anaweza akawaadhibu kwa kuwapa msukosuko wote au jambo lolote. Wa inshaa ghafara lahum, Allah akitaka anawasamehe. Ndugu zangu, hapa tunapata fundisho kwamba vikao kama hivi, msikiti wowote umekwenda shekhe ana darsa, sio lazima niwe shekhe maalum, hapana, tuache hizo. Msikiti wowote umemkuta shekhe ana darsa na wewe umekaa pale unasikiliza, ujue pale umekaa na malaika na rehma za Mungu zinakufunika, alafu Mungu anakutaja, yani anakuwa anaambia, mnamuona huyo aliyekaa hapa, mja wangu. Kwa hiyo ndugu zangu, tujitahidi kuhakikisha haya tunayafanya, tusaidiane, tusaidiane, tusaidiane ili kuondoleana matatizo.